Mtazamaji wa Uhondo Online TV, karibu kwenye mahojiano maalum na hapa nipo na mbunge wa jimbo la Kawe, Mheshimiwa Dr. Josephat Mathias Gwajima. Dr., kwanza pole kwa majukumu ya kibunge.
Asante sana mtangazaji wa Uhondo, tunashukuru.
Yeah, ni kweli. Kuna hoja ambayo mheshimiwa inakuja nadhani wiki ijayo ambayo inahusiana na dira ya taifa pengine, na kama mbunge umeisikia lakini pia umeelewa. Pengine labda unadhani hii imebeba dhana gani kwa Tanzania kwa ujumla? Karibu sana Dr.
Kwanza neno dira ya taifa ndilo hilo hilo neno linaitwa agenda ya taifa, ndio hilo hilo neno linaitwa maono ya taifa, ndio hiyo hiyo inaitwa mwelekeo wa taifa au ramani ya taifa. Kwa miaka mingi wakati wa utawala wa Mzee Mkapa tuliwahi kuwa na dira ya taifa au mwelekeo wa taifa au agenda ya taifa ya iliyokuwa inaisha mpaka 2025. Kwa hiyo baada ya mimi kuwa nimeingia bungeni nimesukuma sana kwamba nchi iwe na agenda, iwe na dira, iwe na mwelekeo wa pamoja. Mwelekeo huu uwe ni kwamba kila rais anayeingia madarakani anafata dira ya taifa na mwelekeo wa taifa. Sasa hivi kwa sababu hatuna maono ya taifa au dira ya taifa ya muda mrefu, kila rais anayeingia madarakani anakuwa na agenda yake. Mfano mzuri nikikupa mfano, wakati wa Mwalimu Nyerere, wakati anaondoka ameacha viwanda 1000 na sehemu. Alipoondoka baadaye akaja mzee Ali Hassan Mwinyi, hakushughulika na mambo ya viwanda. Na baadaye akaja mzee Mkapa, viwanda vile vile ambavyo alikuwa ameviacha Mwalimu Nyerere akavibinafsisha, akaviuza. Baadaye akaja Rais Kikwete, hakuzungumza sana kuhusu viwanda. Baadaye akaja Magufuli, anasema Tanzania ya viwanda. Akaanza tena viwanda vile vile ambavyo Mwalimu alifanya nini? Aliviacha, baadaye vikabinafsishwa na kuendelea namna hiyo. Nakupa mifano michache. Kwa hiyo tungekuwa na agenda ya taifa, kwa hiyo nchi ingekuwa na mwendelezo. Anatoka rais huyu anaendelea alipoishia mwenzake, anateka yule, anaingilia na yule mwenzake. Kwa mfano, nikupe mfano. Kwa mfano, ukisema maono ya taifa au agenda ya taifa, ni kwa mfano, nikupe mfano ili unielewe vizuri kwamba kwa mfano ni kusema maono ya taifa letu sio lazima yawe sawasawa na yale maono ya Marekani, au kile ambacho sisi tunakiita maendeleo kwenye taifa letu sio lazima Uingereza wakiite maendeleo. Kwa mfano, tunaweza kusema hivi, sisi Tanzania ndani ya miaka 50 tunataka pasionekane na nyumba ya majani. Ndani ya miaka 50 sisi kama Tanzania tunataka kila nyumba iwe na maji safi na maji salama. Kila nyumba. Na mtu yoyote anayetaka maji anaweza kunywa kwenye bomba lake. Tukasema sisi ndani ya miaka 50 kama Tanzania kila wilaya iwe na hospitali ya rufaa. Tukasema ndani ya miaka 50 kama taifa letu kila wilaya iwe na chuo kikuu. Ndani ya miaka 50 kwenye taifa letu kila wilaya pasiwe na barabara zote ziwe za lami. Ndani ya miaka 50 kwenye taifa letu tuwe na gridi ya maji ya taifa. Ndani ya miaka 50 kwenye taifa letu kila nyumba iwe na umeme. Ndani ya miaka 50 ya taifa letu tuwe kila wilaya ina chuo cha michezo, Sport Academy. Kwa hiyo haya yanakuwa sasa ndio maono ya taifa. Kwa hiyo kila rais anayeingia madarakani anayafuatilia haya maono ya taifa ambayo tumejipangia ndani ya miaka 50. Hii inasababisha nini? Kwanza inasababisha, kwa mfano, mtoto anayetaka kusoma shule atajua asomee nini. Kwa sababu maono ya taifa yanasema ndani ya miaka 50 kila wilaya itakuwa na chuo kikuu. Kwa hiyo mtoto anasema kumbe soko la ualimu lipo. Kwa hiyo mtoto anayesoma shule anajua asomee ualimu. Ndani ya miaka 50 tunatakiwa kuwa na hospitali ya rufaa kila wilaya. Kwa hiyo mtoto anayesoma anajua soko la unesi lipo, soko la udaktari lipo. Wajenzi na wao wafanyabiashara wanajua ndani ya miaka 50 Tanzania itajihusisha na ujenzi wa hospitali, ujenzi wa mashule, ujenzi. Kwa hiyo biashara ya vifaa vya ujenzi ipo. Kwa hiyo kila mtu kwa namna yake anaweza kuiona Tanzania kwa mbali, na hii ndio inasaidia nchi kuendelea. Na kwa namna hiyo tangu niingie bungeni mimi kwa kweli nimeisimamia sana hii hoja ya agenda ya taifa na maono ya taifa. Tunamshukuru Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikubali sasa kuunda tume ya mipango, kurudisha tume ya mipango na kuunda wizara maalum inayoshughulikia mipango na uwekezaji ambayo iko chini ya Profesa Kitila. Na kwa mara ya kwanza sasa nchi yetu imepanga kuwa na maono ya miaka 50 kuanzia 2000 mpaka kuanzia sasa hivi mpaka 2050. Na ndiyo sasa wiki ijayo kutakuwa na agenda hiyo ya kuzungumza mpango wa taifa, of course wa mwaka mmoja, lakini mainly mimi nawaza zaidi mipango ya miaka mingi, kwa sababu hakuna nchi inayoendelea kwa mwaka mmoja au miaka miwili, na kwa namna hiyo nchi zinakwenda vizuri. Kwa hiyo mpango wa taifa au dira ya taifa Ndicho kitu pekee kinaweza kuipigisha hatua taifa letu kuelekea mahali ambapo linatakiwa kuelekea.
Okay. Na pengine unadhani kwa msimu huu pengine Mheshimiwa Rais atakuwa ameacha legacy namna gani kwa Tanzania kwa jumla kwa kusimamia tu dira hii?
Kwanza, Mheshimiwa Rais Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza ile tume ya mipango ilikuwa imefutwa. Lakini kwanza Mheshimiwa Rais amerudisha tume ya mipango, na mwenyekiti wa tume ya mipango ni yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais. Jambo la pili, amerudisha wizara maalum inayoshughulika na mipango na uwekezaji. Zamani mipango ilikuwa ni kasehemu kadogo kwenye wizara ya fedha, lakini sasa hivi ameunda wizara maalum inayohusiana na mipango. Ina maana unapouliza swali bungeni usijibiwe tena kwamba barabara yako itajengwa kwa mjibu, kwa namna fedha itakavyopatikana. Kuwe na mipango kabisa, barabara fulani itajengwa muda fulani, barabara fulani itajengwa muda fulani. Kwa namna hiyo ni rahisi watu kuiona nchi yao kwa mbali na ni rahisi kupanga. Mfano mzuri, akili ni nywele, kila mtu ana zake. Tukiacha bila mipango, ina maana kila kiongozi anaingia madarakani anafanya sawasawa na akili yake, na akili ni nywele. Kuna mwingine atakwenda kushoto, mwingine ataenda kulia, mwingine ataenda magharibi, tutajikuta tunazunguka pale pale, tumeshindwa kuendelea mbele. Lakini tukiwa na maono ya taifa, kila kiongozi anayeingia madarakani haingii kutumikia akili yake, ameajiriwa na wananchi ili atumikie maono ya wananchi. Na hii itasaidia sana nchi kupiga hatua kwa kasi na kuepusha mambo yanayotokana na mtazamo wa kibinadamu wa kawaida.
Pengine labda kuna kuongea labda wananchi wa jimbo la Kawe pengine sasa kuhusiana labda wakae labda kwa mtazamo upi sasa kama mwakilishi ambaye umebeba ajenda hiyo ya dira ya taifa, hasa vijana ambao wako mashuleni?
Kwanza kwenye jimbo la Kawe tuna crisis ya mito.
Yes.
Baada ya mvua kuwa zimenyesha sana, mito imepanuka sana. Mito imepanuka maeneo, kwa mfano kata ya Kawe, maeneo ya Kilimahewa na maeneo mengine. Mito imepanuka kule Kihonzile, Bunju, mito imepanuka Wazo na maeneo mengine, kiasi kwamba unakuta nyumba ya mtu imepigwa jeki mita 100 kutoka juu mpaka chini. Kwa tungekuwa na mipango sasa ya muda mrefu sasa ya kujenga mito. Pamoja na kwamba inahitaji bajeti kubwa, lakini tukiwa na mipango ya muda mrefu mito inajengwa. Kwa wenzetu wengine nchi zilizoendelea mito haiachwi hivi hivi, inajengwa ili mto usipanuke. Lakini sisi kwa sababu ya kukosa mipango ya muda mrefu, mito inapanuka, inachukua nyumba za watu na inakuwa mito mingi. Jimbo la Kawe kuna mito zaidi ya 21 mikubwa na midogo.
Okay.
Mto Mpiji, mto Nakasangwe, mto Mbezi, mto Tegeta, mto Ndumbwi, mingi. Mito mingine kwa mfano mto Mpiji umepanuka, ulikuwa ni mita kama 100, sasa hivi ni mita 300 kwa upana. Kwa hiyo unashindwa kudhibitika. Kwa hiyo tunahitaji mipango ya muda mrefu itakayosababisha tudhibiti mito, ujenzi wa mashule, ujenzi wa zahanati, kuplani miji yetu, na kwamba watu wanahamia mahali wakati tayari pameshakuwa planned, kuliko watu wanafika alafu baadaye ndio serikali inakuja kufanya nini? Kuplan. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua na kuchagua ni kupanga.